Ili kiwanja hicho kiweze kutumika wakati wa usiku na mchana. Utekelezaji umefikia asilimia 66.8. Pia serikali kushirikiana na kampuni binafsi iliyokuwa ikichimba madini mjini Kahama imefanya maboresho katika kiwanja cha ndege cha Kahama kwa kujenga jengo jipya la abiria na kuendelea kufanya maboresho ya miundombinu mingine ili kuendelea kutoa huduma. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivyo kwa kuzingatia mahitaji ya sasa, serikali itakamilisha kwanza mradi wa kiwanja cha ndege cha Shinyanga na endapo mahitaji ya mkoa yataongezeka, serikali itatafuta fedha kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya kiwanja cha ndege cha Kahama.
Mheshimiwa Emmanuel Peter Cherehani.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Wilaya ya Kahama, Mheshimiwa Mwenyekiti, imekuwa ndio kitovu cha kibiashara kwa mkoa wa Shinyanga, lakini pia na mikoa ya kanda ya Ziwa na nchi hizi za maziwa makuu. Kwa nini serikali isitenge japo fedha kidogo ili kuukarabati uwanja huu ambao ni wa kiwango cha moram? Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, manispaa ya Kahama imekuwa ikikusanya fedha nyingi zaidi ya bilioni 13 mpaka 15 kwa mwaka. Kwa nini serikali isitoe kibali sasa kwa manispaa ya Kahama angalau kiiweke uwanja huu uwekwe kwa kiwango cha rami ili kuondoa adha wanaoipata wasafirishaji, lakini pia na miundombinu yetu?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Cherehani kwa ufuatiliaji wake wa karibu wa uwanja wa ndege wa Kahama, lakini hata ule wa Shinyanga. Lakini pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninapenda kumwarifu Mheshimiwa Cherehani pamoja na wabunge kwa ujumla kwamba katika kipindi ambacho serikali imewahi kutenga fedha nyingi kuliko wakati mwingine wowote ni sasa. Na hivi ninavyozungumza, takriban trilioni 1 zinajenga viwanja vya ndege, miradi viwanja vya ndege karibu vyote kwenye nchi hii. Hivyo, moja, tumepokea ushauri wake mzuri kwa ajili ya kuweka moram ili uwanja huu uendelee kutumika vizuri zaidi na ikizingatia jengo la bia ambalo limejengwa na wenzetu wa madini. Lakini pili, ni muombe pia awe na subira kidogo. Tutakapokamilisha uwanja wa ndege wa Shinyanga, tutapima mahitaji makubwa yaliyopo kwenye uwanja wa Kahama, halafu tuone ni hatua ipi ambayo inahitajika. Izingatiwe kwamba tunapozungumza hapa hata maeneo mengine kwenye viwanja vya mikoa kuna mahitaji makubwa ya fidia pamoja na viwanja hivyo kufanyia maboresho. Kwa hiyo atupe muda kidogo, baada ya hapo tutaona cha kufanya kama serikali. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, swali lake la pili nimpongeze kwa sababu amekuja na mawazo ya kimapinduzi. Anazungumza juu ya halmashauri ya Kahama kwamba ni halmashauri kubwa ambayo inakusanya mabilioni ya pesa na anaomba kibali kwamba pengine waruhusiwe kufanya ukarabati. Kimsingi serikali hii ya awamu ya sita inaunga mkono jitihada za halmashauri na madiwani wa aina yake katika kuiunga mkono serikali kusaidia maboresho mbalimbali ya viwanja vya ndege. Hivyo wizara yetu chini ya Mheshimiwa Waziri Mbarawa pamoja na mamlaka yetu ya viwanja vya ndege itakuwa msaada, haitakuwa kikwazo, itakuwa msaada katika kurahisisha azima yenu hiyo kwa kutokana na umuhimu mkubwa ambao mmeuona endapo mtatenga fedha kwa ajili ya kufanya maboresho.
Mheshimiwa Esther Bulaya.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mkoa wa Mara ni mkoa wenye historia katika nchi hii. Anatoka mwasisi wa taifa letu Baba Julius Kambarage Nyerere, na tumeona mkiwa mnamuenzi kwa matembezi na kwa vitu mbalimbali. Sisi watu wa mkoa wa Mara, moja ya kumwenzi baba wa taifa ni kuhakikisha mnakamilisha uwanja wa ndege wa Musoma kwa kiwango cha lami. Ni lini mtatenga pesa za kutosha kuhakikisha uwanja wa ndege wa Musoma unakamilika? Na sisi wabunge tumechoka kushukia Mwanza.
Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri.
Ninampongeza Mheshimiwa Esther Bulaya kwa swali lake ambalo ameuliza kwa umakini mkubwa. Serikali hii ya awamu ya sita inatambua, inazingatia na inafahamu umuhimu wa baba wa taifa, lakini pia inatambua umuhimu wa viwanja vya ndege nchi hii. Ndiyo maana pamoja na viwanja vyote nilivyosema vinaendelea kujengwa na kukarabatiwa, uwanja wa ndege wa Musoma upo umeshatengewa fedha na unajengwa, na hivi ninavyozungumza Mheshimiwa Mwenyekiti, upo asilimia 60. Labda ninachoweza kumhakikishia ni kuiagiza mamlaka inayosimamia iharakishe ujenzi huo ukamilike ili uweze kuanza kutumika.
Asante, tunakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Mheshimiwa Taska Restituta Mbogo, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba swali namba 81 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Vyuo vya Maendeleo ya Jamii Ufundi vinatumia mitaala iliyoandaliwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum na kuidhinishwa na Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi, Mafunzo na Ufundi Stadi na NACTVET. Aidha, mitaala inayotumika hivi sasa ni mitaala ya maendeleo ya jamii, Community Development, na uandishi wa ujenzi wa maendeleo ya jamii, Civic Engineering with Community Development, kwa ngazi ya stashahada hadi stashahada. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Taska Mbogo.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, ninayo maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, serikali ina mkakati gani timu vyuo vya maendeleo ya jamii ili kuajili kwenda kuleta tija kwa wananchi? Swali la pili, nini tofauti kati ya vyuo vya maendeleo ya jamii na vyuo vya maendeleo ya wananchi vilivyoanzishwa na hayati Baba wa Taifa mwaka 1975 kwa ajili ya kuleta maendeleo kwa wananchi, kwa maana ya kutoa mafunzo kwa vijana na kwenda kuleta maendeleo kwa wananchi?
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Taska kama ifuatavyo. Serikali itaendelea na mikakati ya kufanya tathmini kwa maafisa maendeleo ya jamii ili kuhakikisha halmashauri zote nchini zinapata maafisa maendeleo wa kutosha. Na kwa mwaka huu wa fedha 23/24 jumla ya maafisa maendeleo ya jamii 840 wameajiriwa. Swali lake la pili, vyuo vya maendeleo ya jamii na vyuo vya maendeleo ya wananchi. Vyuo vya maendeleo ya jamii vinatoa elimu kwa ngazi ya cheti na diploma kwa ufaulu wa kitaalamu, lakini pia vinatumia mitaala ya NACTVET. Na vyuo vya maendeleo ya wananchi vinatoa mafunzo ya ujuzi kwa wananchi ili kuweza kujiajiri wenyewe kama vile ususi, kilimo, useremala na ushonaji. Kwa hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara itaendelea kusimamia vyuo hivi kuhakikisha wananchi wanapata ujuzi na kupata elimu ambayo itawasaidia kiuchumi na maendeleo katika jamii. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri. Tunaendelea na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa nafasi. Kwa niaba ya Mheshimiwa Suma Fyandomo,
Samahani Mheshimiwa Mbunge, naomba uketi tafadhali. Swali namba 82,
Kujenga nyumba za askari polisi mkoani Mbeya.
Mbunge wa viti maalum.
Swali hilo linajibiwa na Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa Daniel Sillo.
Niaba ya Mheshimiwa Suma Fyandomo, mbunge wa viti maalum mkoa wa Mbeya, naomba swali lake lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Sillo, Naibu Waziri Mambo ya Ndani.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wa Mbeya una mahitaji ya nyumba za makazi ya kuishi askari polisi 1045 na nyumba zilizopo ni 186 ni chakavu. Tathmini kwa ajili ya kubaini uchakavu na kuzifanyia ukarabati nyumba hizo zilizopo zimefanyika na kiasi cha fedha shilingi bilioni 3 milioni 523. Aidha, kiasi cha fedha shilingi bilioni 51 milioni 760 zinahitajika kujengea nyumba za makazi ya askari ili kukidhi mahitaji ya mkoa. Serikali itaanza kutenga fedha kiasi kwenye bajeti ya mwaka wa fedha 2025 2026. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Condester.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naishukuru serikali kwa majibu maswali na kwa majibu mazuri ya swali. Nina maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, nyumba za askari polisi zilizopo Mbeya Jiji pamoja na wilaya ya Rungwe zimeonekana kuchakaa. Ni lini serikali watendee ukarabati nyumba hizi? Swali la pili, ni lini jeshi la polisi mtatujengea nyumba za maaskari kwenye jimbo la Momba? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa kifupi.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Conjesta kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli baadhi ya nyumba za askari kama alivyosema Mheshimiwa mbunge katika jiji la Mbeya ni chakavu, na kama alivyosema timu yetu ya wataalamu imeshafanya tathmini tayari na kiasi cha fedha kama ilivyotajwa kwenye jimbo la msingi kimetengwa. Kwa hiyo kwenye mwaka wa fedha 2025 2026 tutaanza ukarabati wa nyumba za askari polisi katika jiji la Mbeya na maeneo hayo yaliyotaja. Lakini swala la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyosema, Wizara ya Mambo ya Ndani inafanya tathmini ya upungufu wa nyumba za askari katika wilaya zote hapa nchini ikiwepo na jimbo la Momba. Kwa hiyo kwa Mheshimiwa mbunge, jimbo la Momba pia tuweke kwenye mpango ili tujenge nyumba za askari polisi kwenye jimbo la Momba. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri. Tunahamia Wizara ya Maji. Swali namba 83. Mheshimiwa Seif Hamis Said Gulamali, mbunge wa Manonga, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Seif Gulamali anauliza, je, lini serikali itatenga fedha za ujenzi wa miradi ya maji Ziwa Victoria katika kata ya Igoweko, Uswaya na Tambalale Manonga? Swali hilo linajibiwa na naibu waziri wa maji Kundo Mathew.
Naibu Waziri, Wizara ya Maji.
Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kwa kutambua umuhimu wa maji kwa ajili ya wananchi wake inaendelea kutekeleza miradi mikubwa miwili ya kutoa maji Ziwa Victoria ambayo ni mradi wa Ziba Nkinga wenye kuhudumia vijiji 9 na mradi wa Nkinga Simbo utakaohudumia vijiji 8. Mipango ya kata ya Igoweko, Tambalale na Uswayu mara baada ya kukamilika kwa miradi hiyo. Aidha, serikali inaendelea na zoezi la uchimbaji wa visima na kujenga miundombinu rahisi ya kuchotea maji point source kwa ajili ya Igoweko, Mpogolo na Igondela vilivyoko katika kata ya Igoweko. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Seif Gulamali.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi kuweza kuuliza maswali madogo ya nyongeza. Kwanza nitumie fursa hii kuishukuru serikali kwa fedha nyingi ambazo wametupatia kwa miradi mikubwa ya maji ya Ziwa Victoria. Kwa maana tumeona wakandarasi, tumepokea wakandarasi wawili ambao mmoja anafanya extension ya mradi ule pale Ziba Nkinga, lakini pia tumepata mkandarasi mwingine anautoa Ziba kwenda Simbo. Mheshimiwa, kutokana na wakandarasi hawa kuwa tayari wapo site, wameshaingia kwa ajili ya kuanza kufanya hii kazi. Na Mheshimiwa Waziri, ulikuja na ugeni wa Mheshimiwa Makamu wa Rais. Nilikuwa nipenda kwamba Mheshimiwa, lini utapata nafasi ya kuja kuitembelea hii miradi wewe mwenyewe Mheshimiwa Waziri, kujionea kazi kubwa ambayo inafanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, kazi hii nzuri ya kupeleka maji katika hayo maeneo. Lakini swali la pili, Mheshimiwa Waziri, nikupongeze ulivyokuja ulitupatia fedha kwa ajili ya kupeleka maji pale kwenye kijiji cha Ntobo. Wakandarasi sasa hivi wameanza kuchimba mtaro kwa ajili ya kupeleka maji. Sasa kwa sababu ni kijiji, tulikuwa tunavitaka vijiji viwili, kimoja cha Ntobo pale Kaselia tumepata mkandarasi. Je, kwa sababu tulikuwa nataka tupeleke na kijiji kile kingine cha pili cha Mwamloli, Mheshimiwa Waziri, hauwezi ukatupatia milioni 300 kukamilisha hii kazi nzuri ambayo inafanywa na Chama cha Mapinduzi ili twende vizuri kwenye mambo yetu yale mengine ya uchaguzi? Naomba kuwasilisha Mheshimiwa, asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu. Kwanza kabisa nimpongeze Mheshimiwa mbunge. Utekelezaji wa miradi hii unatokana na kazi kubwa sana ambayo Mheshimiwa mbunge ameifanya kwa ajili ya kuwasemea wananchi wake wa jimbo lake. Na matokeo haya ni kwa sababu ya kazi kubwa sana ya ushirikiano alionao mzuri sana na serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama serikali ni wajibu wetu kuhakikisha tunafuatilia utekelezaji wa miradi ili iweze kukamilika kwa wakati, lakini vile vile Kuhakikisha sehemu ambayo hatujafika tunaona njia ya kuhakikisha tunafanya utafiti na tathmini ya namna gani tupeleke huduma ya maji kama ambavyo Mheshimiwa mbunge alivyoomba. Sasa Mheshimiwa mbunge kama alivyoomba milioni 300, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nilipokee ili tuweke katika mpango wa serikali wa utekelezaji katika bajeti ijayo ya mwaka wa fedha. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Fatuma Taufik.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa ya kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, je, lini serikali itaharakisha ujenzi wa bwawa la Farkwa ili kuweza kukabiliana na tatizo la maji katika jiji la Dodoma?
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Taufik kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kilio cha Wanadodoma na ni kilio cha wabunge wa Dodoma na ni kilio cha Watanzania kwa sababu hapa ndipo makao makuu ya nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan tayari alipata fedha kwa ajili ya kufanya mapitio ya mradi huu wa Farkwa. Unapokamilika sasa tumeanza mchakato wa kumtafuta mkandarasi na mpaka Disemba itakapofika tuna uhakika mkandarasi atakapopatikana tunaamini ataingia kazini kwa ajili ya kutekeleza mradi huu wa kuvuta maji kutoka bwawa la Farkwa ili iwe solution ya kati kwa kutatua changamoto ya maji ambayo tumeendelea kukutana nayo katika jiji la Dodoma. Kama ambavyo nilisema Mheshimiwa Mwenyekiti, uzalishaji wetu wa maji hapa Dodoma ni lita milioni 79, lakini mahitaji yake ni lita milioni 149. Sasa visima pekee havitoweza kutupatia maji ya kutosha kulingana na mahitaji, na ndio maana kunakuwa na hii changamoto ya mgao. Lakini pia hili bwawa la Farkwa halitokuwa suluhisho la kudumu. Suluhisho la kudumu ambayo iko katika mpango wa serikali ni kuvuta maji kutoka Ziwa Victoria ili kuhakikisha kwamba sasa jiji la Dodoma linaendelea kupendeza na wananchi wa Dodoma wapate maji ya uhakika na toshelevu kwa wakati wote. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu. Tunahamia Wizara ya Kilimo. Mheshimiwa Josephine Johnson Gezabuke, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Josephine Gezabuke anauliza, je, lini serikali itajenga soko la kuuzia zao la muhogo katika mkoa wa Kigoma? Swali hilo linajibiwa na Naibu Waziri Patrobas Katambi kwa niaba ya Wizara ya Kilimo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu swali la Mheshimiwa Josephine Johnson Gezabuke, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Halmashauri ya Wilaya Kibondo katika mkoa wa Kigoma imetenga eneo la ekari 4.26 kwa ajili ya ujenzi wa soko la kuuzia zao la muhogo. Hivyo serikali kupitia Wizara ya Kilimo imepanga kujenga soko hilo katika mwaka wa fedha 2024-2025 baada ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina kukamilika. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Josephine.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, na maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, zao la muhogo ni zao la kibiashara katika mkoa wa Kigoma. Lakini zao hilo mwaka jana na mwaka juzi lilikuwa na bei nzuri. Mwaka juzi kilo moja ilikuwa ni shilingi, lilikuwa likiuzwa shilingi 800 mpaka shilingi 1000 kwa kilo. Mwaka jana limeuzwa shilingi 600 mpaka 800 kwa kilo. Lakini mwaka huu limeanguka kabisa. Zao hilo limepoteza soko. Linauzwa kilo moja shilingi 200 mpaka shilingi 300. Je, serikali ina mpango gani la kuwatafutia wakulima soko la uhakika ili waweze kuuza mazao yao? Swali langu la pili, mpaka sasa hakuna dawa inayoweza kutibu wadudu wanaoharibu zao la muhogo. Je, serikali ina mpango gani Wa kutafuta dawa ya uhakika inayoweza kutibu zao la muhogo wakati linapokuwa limewekwa kwenye store?
Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Ngezabuke kama ifuatavyo. La kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli serikali inatambua umuhimu wa zao la muhogo, kwanza likiwa ni zao la chakula, ambapo katika chakula kwa nchi yetu linachangia kwa zaidi ya asilimia 10.2, lakini vivyo hivyo ni chanzo cha wanga au starch na industrial starch, na linatusaidia kuzalisha spiriti pamoja na gundi, lakini pia vyakula vya wanyama. Serikali imeshaanza mkakati wa kuhakikisha kwamba tunatafuta masoko ndani na nje ya nchi kupitia balozi zetu, lakini zaidi tumeshaanza kufanya tafiti ya zao hili kupitia taasisi yetu ya utafiti wa kilimo, ikiwa ni pamoja na kuhamasisha uwekezaji katika viwanda ili kuweza kuhakikisha kwamba zao hili la muhogo linachakatwa kwenye viwanda ili kuweza kuhakikisha kwamba wale wakulima wanaolima zao hili waweze kupata faida zaidi. Na katika kuangalia eneo hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ule umuhimu wake, taasisi ya TARI imekwisha kufanya utafiti wa mbegu bora, lakini pia kuhakikisha mbegu zinazokuwa na ustahimilivu ili kuweza kuwasaidia wakulima wetu walime kwa faida zaidi. Na ukiangalia mwaka wa fedha 2020-2021 mavuno yalikuwa ni zaidi ya milioni 2.2 na katika mwaka uliofuata mpaka milioni 2.5. Swali lake la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo la kuhusiana na namna gani ambavyo inaweza ikahifadhiwa. Zao la muhogo kidogo ni tofauti na mahindi ambayo yana gamba gumu nje. Zao la muhogo linapomenywa tayari kinachobaki kule ni chakula. Kwa hiyo mpango wa serikali moja ni kuanza kuhamasisha uwekezaji wa kuongeza wa viwanda ili kuweza kuhakikisha uchakataji unafanyika, lakini pili tunaenda kwenye teknolojia ya kisasa ya kuhakikisha tunakuwa na dryers ili ziweze kuhifadhi zao hilo hasa post harvesting ili kusiwe na zile effects na kuweza kusababisha zao hilo likae muda mrefu, lakini pia mkakati wa kutafuta masoko ya haraka utasaidia sana kuweza kuhakikisha zao hilo haliharibiki. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Dr. Thea Ntala.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Wananchi wana shida sana ya kupata vipando bora vya zao hilo la mihogo. Je, serikali ina mpango gani wa kutumia chuo cha Tumbi Tabora ili kiweze kutangaza na kusambaza mbegu bora ya muhogo inayozalishwa pale chuoni, hasa kwenye mikoa inayolima mihogo ikiwemo Ruvuma?
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, asante. Naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Thea Ntala, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Kama nilivyoeleza Mheshimiwa Mwenyekiti, tayari serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imeshaweka umuhimu huo na imeshaanza mkakati wa kuhakikisha kwamba itajenga baadaye kiwanda. Imeshafanya usanifu na upembuzi kuweza kuhakikisha kwa mwaka wa fedha 25/26 itaanza na ujenzi wa kiwanda kule Kigoma, na hatua ya pili kupitia taasisi ya utafiti wa kilimo tayari imekwisha kuanza kufanya tafiti za kwanza kutopata mbegu iliyo bora, lakini pili kuhakikisha kwamba zao hili linalozalishwa linakuwa na ustahimilivu, na tatu zao mbegu inayotolewa iwe bora inayoweza kukabiliana na wadudu, na nne kuhakikisha magonjwa yasiweze kuathiri. Kwa hiyo hicho anachokisema Mheshimiwa Dr. Thea Ntala, tayari serikali makini hii imekwisha kuliona na inaendelea kutenga fedha katika mwaka wa bajeti 24 25 25 26 itakuwa katika hatua nzuri ya kuweza kukamilisha hilo alilolitamania. Asante Mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Tunaendelea na Wizara ya Maliasili na Utalii. Mheshimiwa Esther Edwin Maleko, mbunge wa viti maalum, aulize swali lake.
Mheshimiwa Esther Maleko anauliza, je, kuna mkakati gani wa kuwaongezea bajeti TANAPA na TAWA kwani majukumu yao ni makubwa ikilinganishwa na bajeti inayotengwa?
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Swali hilo linajibiwa na Naibu Waziri Wizara ya Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Dastan Kitandula.
Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya janga la ugonjwa wa Uviko 19 mwaka 2019 ambalo liliathiri shughuli za utalii kwa kiasi kikubwa, taasisi za uhifadhi hususan TANAPA na TAWA zilishindwa kupata fedha za kutosha kwa ajili ya kujiendesha.
Hali ambayo ilifanya serikali kuchukua hatua za makusudi za kunusuru taasisi hizo kwa kugharamia uendeshaji pamoja na kulipa mishahara ya watumishi. Kufuatia hatua hiyo, hadi sasa taasisi za uhifadhi za TAWA, TANAPA na NCAA zinapata fedha ya uendeshaji kutoka serikalini kwa utaratibu wa mgao. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika bajeti ya mwaka 23/24 serikali iliziongezea taasisi za fedha bajeti ya matumizi ya kawaida. Mathalan, bajeti ya TANAPA iliongezwa kutoka shilingi bilioni 106 milioni 958 laki 7 na 5 429 mwaka wa fedha 2022/23 hadi kufikia shilingi bilioni 118.3, ikiwa ni ongezeko la shilingi bilioni 11 sawa na ongezeko la asilimia 10.6. Vile vile bajeti ya TAWA iliongezwa kutoka shilingi bilioni 45.6 kwa mwaka 2022/23 hadi kufikia shilingi bilioni 62.9, ikiwa ni ongezeko la shilingi 17 bilioni 284 226.4 sawa na ongezeko la asilimia 37. Aidha, serikali itaendelea kuboresha bajeti ya taasisi hizo kutegemeana na hali ya ukusanyaji wa mapato ya serikali ili kuimarisha shughuli za ulinzi na kuboresha miundombinu ya utalii.
Mheshimiwa Esther Maleko.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti na naipongeza serikali kwa majibu mazuri, lakini ina swali moja la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa sasa sekta ya utalii imekuwa sana, hasa baada ya Mheshimiwa Rais kuutangaza utalii wetu na kutengeneza filamu ya Royal Tour, je, serikali haioni umuhimu sasa wa kurejesha utaratibu wa zamani ili fedha hizo ziende kusaidia kwenye miundombinu pamoja na huduma nyingine zinazotolewa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba kazi kubwa imefanyika ya kutangaza sekta ya utalii, na hapa nichukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa jinsi ambavyo amechukua jukumu hili yeye mwenyewe na kushiriki kwenye filamu ile ya Royal Tour ambayo imekuwa na matokeo mazuri sana kwa nchi yetu, lakini vile vile ameshiriki.